Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Niseme Abdallah, tuna bahati sana kwa siku ya kwanza mwaka mpya tunaingia ZBC asubuhi, tushukuru sana. Karibu sana msikilizaji, katika mazungumzo ya leo tutakuwa naye mkurugenzi kutoka ustawi wa jamii wazee, Maalim Hassan Ibrahim. Karibu sana Maalim Hassan.
Asante sana.
Na leo tutazungumzia ama tutaangalia zaidi jinsi ya kuanza mwaka mpya. Unaona namna gani tunaweza tukauanza na mambo yetu yakaenda vizuri sana. Mwalimu Hassan,
Naam.
Mwaka unaopita mara nyingi unakuwa na mambo mengi, na unapoingia mwaka mwingine mara nyingi ama tulivyozoea kwamba yale ambayo tumeanza nayo katika mwaka uliopita tunaendelea nayo. Lakini kwa upande wenu watu wa saikolojia na uzoefu wako katika mambo haya ya kijamii, kama mwaka mpya unapoingia, nini hasa tufanye?
Asante sana. Kwanza mwaka mpya tushukuru. Hatua ya mwanzo binadamu unashukuru Mwenyezi Mungu kukufikisha mwaka mwingine. Kwa nini? Kwa sababu wako watu walipanga mipango mingi, ikifika 2025 nataka hichi na hichi na hichi, lakini vipi? Hawakufika, tayari tumewazika, na wengine leo tunawaandalia maandalizi mapya, na mlisoma matangazo ya vifo leo asubuhi. Tafsiri yake ni nini? Tushukuru hii neema tuliyoipata ya uhai na kushuhudia mwaka huu na kuweka historia katika maisha yetu kwamba miaka 2025 mimi nimefika na mwaka huu ilikuwa hivi na hivi na hivi. Jambo la mwanzo ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tushukuru zaidi Mwenyezi Mungu kuumaliza ule mwaka uliopita, hali ya kuwa pengine tumeumwa huko nyuma, lakini pengine sasa hivi afadhali, sio? Lakini pengine mpaka leo unaumwa, lakini kuumwa kwako tofauti na wale wenye oxygens huko waliko, na Mwenyezi Mungu awaponye. Kwa hiyo hatua ya mwanzo lazima binadamu ushukuru. Hatua ya pili manake self evaluation, kama binadamu ujitathmini binafsi yako katika maeneo mbalimbali. Jitathmini tabia zako. Mimi nimemaliza mwaka 24, tabia zako zikoje? Mchapakazi kweli wewe ama mvivu? Una hekima kweli wewe ama mbabe? Una busara kweli ama uko vipi? Yote tabia unazipima, na kupima tabia maana personality, unatizama vile vile mulahaka wako na wenzio. Yeah? Kama una wazee, kwa namna gani mahusiano yako wewe na wazee wako? Kama una jirani, jirani yako mnaenda vipi? Kama una ndugu mnaenda vipi? Kama bosi wako yani lazima ujitathmini. Kama labda unaishi na watu wewe mwenyewe unaamini ni wajinga, wapumbavu, roho mbaya, na wewe unaenda kwenye mkumbo huo, ama wewe usiwe tabia kama zao. Kwa kitu hicho cha mwanzo cha msingi ni kujitathmini, na katika kujitathmini unatizama ubora wako, wapi umepatia na wapi umekosea. Kama uliweka malengo, lengo lipi na lipi na lipi limefanikiwa? Na kama hukuweka malengo, je, unahisi huo ndo mfumo sahihi wa kuishi kama mwanadamu? Mwanadamu anatakiwa aweke malengo. Bila kuweka malengo yako, basi huwezi kufika popote. Lakini vile vile utazame udhaifu wako. Je, udhaifu wako kwa namna gani? Familia yako wewe na mkeo na mumeo, mna mahusiano mazuri? Wewe na watoto wako, watoto wako wanaendelea, watoto ndio wanaandikishwa maskulini huko, watoto ndio wanapelekwa sehemu mbalimbali, kadi umejipanga vipi? Na pengine mwanao anafanya mtihani mwaka huu, vipi umejipanga kumsaidia kufikia lengo? Kwa lazima utathmini mwaka ambao uliopita. Ukimaliza kutathmini, usisahau mambo ya msingi, hata afya yako kuitathmini. Kweli sawa, mwaka uliopita ulikuwa na desturi ya kwenda kupima afya yako, angalau kujua tu blood pressure, shinikizo lako la damu, angalau kujua tu una sukari ama huna, angalau kujua tu kuhusiana na vidonda vya tumbo unavyo huna, kujua mambo mbalimbali. Sio unabaki tu mwaka wa tano ganzi inasumbua ganzi, umeenda hospitali, siku za baridi tu ninakuwa hivi. Nenda kwa daktari akuambie kwamba wewe una hiki na hiki. Kwa hiyo hapa nachokusudia ni tathmini. Lazima uanze kujitathmini kwa kabla kupanga mipango ya huko tunakoelekea. Jitathmini, pata dakika 10, 15, jitathmini. Kama labda ulisema kwamba mwaka huu uliopita ununue kiwanja, umenunua?
Kama ulipanga uanze kupiga matofali, ulipiga? Kama ulipanga manake uanze kutia bati, ulitia hilo bati? Na kama hukutia, kwa sababu gani? Kwa hiyo ainisha, nilipanga hichi na hichi na hichi hakikufanikiwa, hiki kimefanikiwa, hiki hakifanikiwa, hiki kimefanikiwa, hiki kilifanikiwa kwa sababu hizi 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 hizi, hiki hakikufanikiwa kwa sababu hizi hizi hizi, hiki kiko mbioni na nitamaliza hivi. Lazima ujitathmini katika mwaka uliopita. Sasa baada ya kujitathmini sasa ndo unauanza mwaka mpya, tuseme kule ndo ulifeli.
Haya, Mwalimu Hassan, kabla hatujaingia hapo kwenye baada ya kujitathmini, je, kwenye kujitathmini unaweza kumwambia mwenzio, mtu wako wa karibu kwamba hebu niambie mimi madhaifu yangu yote, au mimi unaniona vipi hasa katika hiyo kujitathmini, inawezekana hivyo?
Naam. Naam. Na tathmini nzuri usifanye mwenyewe, utajipendelea. Sijajenga lakini sijajenga kwa sababu sina pesa, mshahara gani wa kujenga? Lakini ukimwambia mtu sijajenga, kaambia hujajenga lakini kipato chako bei gani? Kwani 500,000, 500,000, kwani unaweka 500,000 inaekeka vipi bwana, usinishughulishe mwenyewe, utajipendelea. Lakini kama utamuuliza mtu, na si kila mtu umuulize, muulize mtu wa karibu anakupenda, anopenda maendeleo yako, anopenda kila kitu chako, mtu ambaye atakwambia ukweli, mtu ambaye atakaye kukosoa, mtu ambaye atakuonesha njia, muulize, kwa sababu kuuliza ni jambo la kiroho, eh? Fasalu ahla dhikri in kuntum, kwa maana waulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui. Kwa hiyo Bi Mwanahamisi, kufanya hicho unachokisema ni bora mno kuwaulizia watu.
Sawa sawa.
Mwalimu Hassani, umezungumza kushukuru na kujitathmini, lakini pia na mipango kuiangalia baadaye.
Ndio.
Mwaka mpya umeingia. Sasa vipi mtu ataweka mipango ya mwaka mpya?
Asante sana. Katika kuweka mipango, kwani ukisema mipango ni nini? Watu wengi plan, plan, plan. Labda ukisema mipango ni kama jambo la serikali hivi. Mipango maana yake ni kile kitu ambacho unatarajia kukifanya. Kwa hiyo sisi tuweke mipango katika maisha yetu. Tuweke mipango kuhusiana na masuala labda au malengo, tuseme malengo kuhusiana labda na kipato chako. Vipi kipato chako unatarajia kiwe katika mwaka 2020-2025? Je, utafanya biashara? Je, una mpango wa kukopa? Je, una mpango wa kupunguza matumizi? Je, una mpango wa kuweka akiba? Kwa lazima ujitathmini katika eneo hilo. Unaweza ukaweka, na si kujitathmini na kusudia kuweka malengo. Kwa lengo lako la mwanzo pengine litakuwa swala la fedha. Lengo lako la pili, mahusiano yangu, kwa maana wewe na familia yako. Lengo lako jingine pengine uwekezaji ambalo linafanana sana ili swala la fedha. Utaweka yale malengo unakusudia mengi. Lakini katika kuweka malengo lazima uwe na malengo mama. Hayo ndiyo uwape kipaumbele, kwa sababu malengo yanaweza kuwa mengi na usifanye hata moja. Na malengo unapoyaweka lazima uyaandike.
Usiweke kichwani tu.
Kichwa kinasahau, hasa si wanaume tunasahau. Na watu wengine tukipata pesa akili zetu zinabadilika hivi. Shekhe, baadhi ya wanaume sisi tukishakupata pesa hivi zile akili anakuja malengo tele zinabadilika zinabadilika zinabadilika, hatimaye baba hana kitu, huna kitu. Lakini kama umeweka malengo basi utafanya vile.
Ndio.
Hata sisi tunaosomesha walimu tunakuwa kuna kitu kinaitwa lesson plan, andalio la somo. Mwalimu yoyote anayesomesha kwa mazoea, kwa kusema mimi bwana mtaalamu bwana kwa mwaka 20 siandae lesson plan, atawapelekesha watoto. Aidha atazidi sana au atashuka sana au hatofata hatua zile za kusomesha. Hali kadhalika na maisha ndio yanataka hivyo hivyo. Hata serikali, utaratibu wetu sisi tuna mpango kazi, unatakiwa ufuate January nitafanya nini, February nitafanya nini. Usipofuata mpango kazi utafeli tu, utatathminiwa vipi? Sio maana, na ndio maana serikali kuu ina bajeti vile vile kupanga, tumekusudia tufanye hivi tufanye hivi, ndio utaratibu wa maisha. Kwa hiyo lazima tuweke mipango, vipaumbele vyetu, nitaanza na hili na hili. Lakini vipaumbele vyako na mipango yako hakikisha viwe na sifa tano. Kwanza uweke malengo mahususi maalum, sio mwakani bwana mie nakusudia mwaka huu bwana nijenge, nakusudia mwaka huu bwana nitafute duka, mwaka huu bwana nifanye hichi, mambo tele. Unaweza ukaweka vitu tele, lakini tizama la umuhimu lipi, kipaumbele chako kipi.
Kwa hiyo lazima uwe na specific hiyo moja. Lengo lako lazima liwe mahususi, na linakuwa mahususi kwa kuweka kipaumbele, lakini vile vile uwe na kitu measurable, upime jambo hili. Nikiweka kiwango fulani kila mwezi naweka shilingi 100,000. 100,000 hii kwa miezi 10 tapata 1,000,000. 1,000,000 hii mimi siwezi kuanzisha chochote, mimi nikachukua mikoba nikafanya hichi naweza mimi. Umeelewa? Lazima uweke mikakati hiyo. Usipoweka mikakati hiyo, lazima mipango yako ya measurable inapimika. Uwe unaweza kuipima. Unaipima kutokana na kipato chako, unaipima kutokana na shughuli yenyewe husika, unaipima kama ni biashara kutokana na market, unaipima kwa uzoefu wanaofanya watu wengine na uzoefu wako wewe mwenyewe. Lakini vile vile ushakuwa na mipango yako mahsus, ushaipima. Sasa je, unaweza ukapima, lakini je, achievable? Inafikika? Inaweza ukapata mafanikio kwa mipango hii? Kwa sababu utakapopanga mipango mikubwa imekuzidi kimo, usizoe mwakani mimi nataka ninunue gari bwana, ninunue gari bwana, basi kubwa nilitie fuoni. Sasa mzee una mpango gani wa kifedha? Mungu bwana anamruzuku anayemtaka bwana. Tamu yote unaweza ukaenda tu kwa kitokea mtu kukugaia ovyo. Mipango yako haipimiki wala haifikiki kwa sababu huna strategic plan, mipangilio mizuri ya mikakati. We Mungu tu ashushe ile tunasema kwamba inna Allah yarzuku man yashai bighairi hisab, hicho kitu hakuna. Mungu anamruzuku kwa mpango, kwa nia, kwa utaratibu. Lakini baada ya hapo mipango yako iwe relevant, halisi. Unaweza ukapanga mipango ukajua mafanikio utapata, lakini je, ni halisi? Hapo Januari hapo bwana, mimi bwana naenda Dubai. Dubai nikienda kufika kule nachukua majacket na kuja kuuza kule, majacket rahisi tu. Lakini je, January ni relevant kuuza majacket kwa hali ya hewa hii? Utapata wateja? Majacket unajua yanatumiwa kwa nini? Relevant. Na ili sasa mipango yako iwe halisi, lazima watafute wataalamu wa fani ile wakusaidie. Tusifanye mambo kimazoea, lakini mwisho uwe na time limit or time bond, muda. Jihukumu mwenyewe mpaka muda fulani niwe nimefanya kitu fulani. Hata mazoezi bwana, ukisema kwamba mimi naruka kamba, unaruka tu hivi mwenyewe, basi hakikisha kamba hiyo time yote unaweza ukachoka. Lakini ukisema nataka niruke zifike 500 hizi, utapapatua utafika mpaka 250. Au nataka niruke kwa dakika 5, nitazamie dakika huko, utajiforce ile dakika zifike, kwa sababu tayari umejiwekea time. Bila kujiwekea malengo yenye muda, basi huwezi kufanya jambo lolote, na utajipa matumaini tu. Bana, mwaka ule nimefeli, mwaka huu basi. Na mwingine nimefeli. Umri unaenda, watoto wanakuwa wakubwa, changamoto za maisha zinaongezeka. Kwa hiyo eneo muhimu sana katika maisha ni kuweka malengo yako katika utaratibu huo.
Mwalimu Hassan, umezungumza sana kwenye mipango kipato, mipango kipato.
Ndio.
Kwani huwezi kupanga bila, na kipato ni fedha, huwezi kupanga bila fedha?
Unaweza kupanga, kwa sababu mipango inakuja mwanzo, fedha zinafuatia, sio?
Ndio.
Kwa sababu ukipanga inategemea unapanga mipango gani. Kwa sababu unaweza ukapanga tu mipango yako, leo nitaka nisafishe nyumba yangu, mipango hiyo haihitaji pesa.
Ndio.
Lakini mipango ya maisha, mipango ambayo ya maisha itakuwa inahitaji kwa vyovyote, aidha upate ujuzi, ujuzi ambao ukusaidie katika kutengeneza kipato, sio? Au upate kipato huku ukiwa na washauri wako wakusaidie uweze kufikia malengo yako uliyojipangia.
Sawa sawa.
Naam.
Labda tuangalie kwa upande mwingine. Sasa hapa tayari mtu tushaangalia namna ya kujipanga kwa huu mwaka mpya, kuwa na malengo, malengo mama, malengo mahususi, kupima na nini. Sawa. Lakini hebu tuangalie kwa upande huu wa mahusiano na wenyewe ukoje. Je, tunatakiwa tuende kama tulivyokwenda huku kwenye malengo ama kidogo tofauti?
Asante sana. Tukisema mahusiano zaidi, mimi hufocus kwenye ndoa. Unajua sisi tunapata tabu sana katika ndoa, na katika ndoa si kama hatupendani, Bi Mwanahamisi. Wanandoa wengi wanapendana, ndiyo maana wakaoana. Haiwezekani Bi Mwanahamisi, kuna wanaume tele alafu ukamchagua huyo uliokuwa naye. Sidhani kama yeye tu aliyekufuatia, lakini yeye huyo ukasema ndo right person, kwa maana unampenda na yeye kakufuata wewe kwa sababu anakupenda. The same na mimi na mwingine na mwingine. Sisi tunakosea katika mahusiano yetu. Kwa hiyo katika mwaka 2025, hakikisha bwana bibi ulokuwa katika ndoa Mambo yafuatayo unayazingatia. Usipoyazingatia utajikuta unaenda sehemu mbaya. Jambo la mwanzo, ndoa yoyote, mahusiano yoyote yanahitaji upendo. Upendo ni nini? Upendo ni hisia za kuvutiwa na mtu juu ya mambo anayoyafanya. Hisia hizo zinaweza zikaja kwa sura yake, kwa umbo lake, kwa raha zake, kwa tabasamu lake, kwa kila kitu chake. Lakini kwa vile ni hisia zinabadilika, wakati mwingine yule unayempenda akakukwaza kiasi ambacho uzuri wake, sura yake, umbo lake ukaliona nothing, si lolote, si chochote.
Sawa sawa. Si chochote.
Sasa ili usifike huko, na ukichukua maamuzi ya ajabu utakwama. Ndo pale unapoona huyu ni hanifai, unamuacha. Baada ya siku mbili mnaanza kupigana simu, tusameheane tu nini tu nini, ama mkaekeana chuki. Sasa kuwa na mtu tu katika ndoa kwamba mapenzi haitoshi, kwa sababu sisi sio kwamba hatupendani. Mapenzi peke yake haitoshi. Ukiwa unategemea mapenzi ndo kila kitu, utakuwa na wivu uliopindukia, utakuwa una ubabe, utakuwa una gubu, kwa sababu kuna vitu umevisahau. Kwa hiyo jambo la pili, tuwe na commitment, kujitoa. Kujitoa ndo nini? Au kujidhatiti. Sasa pamoja na kuwa una mapenzi, unampenda Bi Mwana Hamisi, unampenda Bwana Mfaume, manake nini? Manake ujitoe. Bwana Mfaume atakuwa na makero yake huyo, atakuwa na tabia zake tu Mwana Hamisi ambazo wewe zitakuwa zinakukera nyingi, na wakati mwingine ni mbaya.
Sawa sawa. Nyingi sana.
Lakini ukisikia mapenzi ni kujitoa, manake ni kuyavumilia yale magumu yake yote. Lakini ukiwa unapenda mpenda bwana huyu, lakini yeye ajeuri simtaki, hutaishi na mtu, kwa sababu makero ni sehemu ya maisha ya wanadamu, hasa watu mliozoeana. Unajua katika ndoa mnazoeana, mkishakuzoeana mnadharauliana.
Ndio.
Sasa dharau ile ili uzizoe, manake we committed, ujitoe kwa mwenzio, kwa sababu unalinda ule moyo wako katika. Kwa hiyo jambo la mwanzo ndo hilo, mapenzi, lakini commitment, kujitoa. Lakini katika kujitoa peke yake inaweza isitosheleze. Unampenda mtu, unajitoa, unamvumilia, lakini kuna vitu vinakosekana. Availability, lazima uwe unapatikana, uwe na time quality, muda naye, uhakikishe panga mambo yako yote. Kukutana mke na mume ama wapenzi, mnapata kujadiliana. Sasa kama umejicommit vizuri, umejitoa vizuri na umepata muda, kila mtu atakuwa na uwezo wa kueleza tatizo lake, shida zake. Lakini mume wangu na unanitolea ukali sana.
Ndio.
Mume naye hupaswi kuwa kiburi, unajicommit japo unajua mimi simtolee ukali, namfahamisha tu. Ah, mke wangu mimi sio kama ukali hivyo. Wakati mwingine kufahamisha tu, mnaenda availability, kila mtu anamuona mwenzio.
Sawa sawa.
Lakini kwamba unaingia mwaka mpya na mkeo, manake muda wa simu tu, huna muda naye. Hata mtu anakuambia kwamba mimi mke wangu tu, lakini nafika mwezi mitatu hata tendo la ndoa sijalipata. Hiyo sio ndoa, hiyo ndoa itavunjika tu kabisa, itavunjika. Nadhani Jumamosi tutaenda kwa deep huko, lakini kwa kumalizia ni compatibility, kuendana. Unaweza kuwa unampenda, umejitoa, muda unapata, lakini hiki kitu chingine cha msingi compatibility, kuendana. Mnaweza mkapendana lakini msiendane.
Msiendane kivipi?
Yes, kuendana kwanza kimaisha, mitazamo ya kimaisha.
Ndio.
Ndo pale mimi namwambia afanye hivi mpaka leo, kweli sie ndo tuna kodi. Mume wangu kweli wa kukosa angalau tukapata banda letu mwaka 20. Manake nini? Mawazo ya mkeo na mawazo yako hamuendani. Kwa maana uko kote mnapendana, lakini compatibility hamuendani.
Ndio.
Kwa mnaweza kuwa hamrandani katika mitazamo ya kimaisha, mnaweza kuwa hamrandani katika masuala ya kifedha. Pengine wewe unajitahidi bwana Mfaume kuweka pesa mfikie lengo, yeye anakwambia mimi nina kijora kila wiki, kijora kila wiki, pesa hizi nenda kutoa vikoba kila wiki. Yeye akija stori zake za pesa tu, unaambia mbona mipango yangu haiendi kwa mwanamke huyu, na mwanamke mbona mume wangu nampangia vizuri tuendi? Kwa sababu hamuendani. Wanaotafsiri mambo wanasema nyota zao haziendi, hakuna cha nyota. Manake compatibility, kurandana katika mitazamo ya maisha, hata mitazamo ya imani.
Haya, mume wangu yeye kweli yule mpaka umri ule mpaka leo mambo ya wanawake yule. Kweli yale mambo yale wanawake mpaka leo afanye mambo yale. Compatibility. Mimi nataniana nao tu, sina shida mke wangu. Mwangu mimi nataniana nao basi tunakumbatiana nao vile, mimi sipendi. Kwa hiyo hawaendani. Lakini kama mtu anapenda matani, wangu mie milele we, nyie fanyeni tu, anataniana afu yamemalizika. Kuna wengine hawapendi matani. Kwa lazima ujue mwenzio nini anapenda nini hapendi, ndio mtarandana. Lakini hata kiimani, bwana we kafiri mkubwa huswali. Sasa mwanamume anajiuliza, aka mie kafiri tena nakulisha humu ndani mie kafiri. Umeelewa vizuri eh? Na mwanamke haswali, tariku wewe unatoka nje kichwa wazi, lana ushalaniwa wewe mke wangu wewe. Sasa kumbe compatibility, hamuendani, incompatibility. Maana wewe una mitazamo yako ya dini, yeye hana mitazamo ya dini. Ili mrandane, ad-dinu nasihu, nasihi basi kwa maneno mazuri. Mtume yule Bwana Abdalla, wewe unajua adal amana wa balagha risala wa nasaha al-umma. Umma huu unataka kunasihiwa. Hata sisi wanaume tunaambiwa ishini na wanawake kwa wema.
Kwa wema. Sasa.
Mtume alisisitiza mno. Kwa nini? Kwa sababu nature ya wanawake ni watu wana mood swing, wanabadilika time yote, malalamiko ya kila mara na nini na nini, na pengine ni sehemu ya upendo wao tu maskini. Sasa compatibility. Na jingine kurandana kitabia sasa. Yes, kwa sababu hii tunasema ni mipango ya maisha, lakini huku personality mwendane.
Sawa sawa.
Kuna watu automatically hawapendi uchafu tu, lakini wewe ukirudi unatupa maguu yako merembe ya kule, mwanamke ataona makero. Compatibility. Lakini kuendana kipaso, wakati mwingine we jambo kidogo nongwa, basi mke wangu sawa, akikwambia mimi sipendi hivi, basi acha. Na siri kubwa ya wewe kuendana na mwenzio, kile atakachokwambia mimi sikipendi hichi, usikifanye.
Ifanye.
Kifanya hivyo mambo yatakuwa vizuri. Usipoyafanya haya yote niliyoyasema, itafika wakati katika mahusiano mtakuwa hamuheshimiani. Kwa mtu anaweza kufanya lolote mbele yako. Itafika wakati kila mtu anapoteza security, usalama kwa mwenziwe. Kwa unaweza ukataka huduma asikupe, mkono sina, mimi wala nitelekee maji nimechoka. Security ile inapotea.
Ndio ile ulosema kudharauliana.
Kudharauliana ndio inakuja hapo.
Sasa mfano kudharauliana, akianza kudharau mmoja na mwingine akasema kama kanidharau na mimi namdharau. Hapa hapo.
Sasa hilo ni tatizo, manake hao hawakufundwa na hao wanaonekana ndio ile wamekosa commitment, kujitoa. Sababu utakapojitoa mwenzio, unawezekana kuna mambo anakufanyia si mazuri, wewe tafuta namna ya kudhibiti, si kupambana naye. Na kwa sababu mahusiano yakiingia kwenye ushindani, hayo mahusiano yanafanya nini? Yanavunjika. Sababu kila mtu ataka aonyeshe nafsi, mimi si mke, mimi si mumeo bwana, mimi si nimemtolea mahari, lakini mimi si kanioa kihalali. Hapo ndo mnaanza kuchuka. Kwa tunachokusudia leo hatuzungumzie mambo ya ndoa, tunazungumzia mwaka mpya huu.
Mwaka mpya
Lazima tujipange kivyengine vyengine, hata katika masuala mazima ya mahusiano.
ya mahusiano. Asante.
Ehe, Mwalimu Hassan?
Yes, hapa vile vile tusisitizane katika swala zima la kuweka akiba.
Sawa sawa.
Watu wengi wanadhani katika miaka yetu hii inayoenda, wenye kuweka akiba wanatakiwa wale wenye kipato kikubwa tu. Lakini ili ufanikiwe katika maisha yako lazima uwe na utaratibu wa kuweka akiba. Wengi wetu tukishakupokea mishahara tu pesa zote tunazitoa.
Hazitoshi Mwalimu Hassan.
Pesa haijawahi kutosha toka inaumbwa dunia. Haijawahi kutosha. Hata wakina Bakhresa wenye mapesa, utakuja kusikia hata biashara ndogo ndogo wanauza ubuyu, wanauza nini, fedha haijawahi kutosha toka dunia inaumbwa.
Ndio. Ndio.
Lakini kile unachokipata lazima ukipangie mikakati na kuweka akiba. Akiba nini? Akiba ni kiwango kidogo tu, utakiweka asilimia. Mfano unaweza ukagawa sehemu tatu ya kipato chako.
Ndio.
50%, maana kipato chako hicho utatumia mahitaji ya lazima. Bwana, unapokea let's say 100,000, 50,000, hicho kiwango tu utakisema haichi lazima nikitumie. 30%, kwa maana 30,000 utasema hizi nataka niweke pengine vile vitu ambavyo mmetaka juisi, mmetaka nini, mmetaka nini, unaweka hicho. Ikiwezekana unaibana vile vile. Lakini 20% unahakikisha hii miezi. Kwa hiyo katika laki, kama unapata 120,000, hakikisha hiyo isitoke na uiwekee malengo. Kama unapata 200,000, 40,000.
Hiyo isitumike. Kama 300,000 60,000, kama 400,000 80,000, kama 500,000 100,000, ambazo hizo unahakikisha hii kwa vyovyote vile, hii mimi naiweka, na ikiwezekana kama unapokelea benki unaweka kabisa deposit. Jamani, nikateni kiwango hichi mpaka miaka fulani. Wallahi hii itakuja kusaidia. Usipoeka hakiba hakuna miujiza ya wewe kuweza kutoboa katika maisha haya. Ukisema kwamba labda nasubiri mshahara wangu upande, niteuliwe, nifanye, huwezi kufanya hivyo. Kuna faida nyingi za kuweka hakiba. Faida moja, hakiba inakupa security, usalama wa wewe pale unapobanwa, kwa sababu unaweza ukapitia kipindi kigumu.
Kigumu, kigumu sana.
Kwa hiyo hakiba ile inaweza ikakusaidia. Wakati mwingine hakiba yako inakusaidia, inaweza kutokezea kitu rahisi. Kuna watu wanakuwa na shida, wanauza kitu kwa bei rahisi sana. E bwana we, mimi bwana nina kesi, anataka nisafiri bwana, nataka kazi sehemu fulani, lazima nisafiri. Hili banda langu we nipe tu japo shilingi milioni 8, zilizobaki utakuja kunimalizia japo mbele kidogo dogo. Ningekuwa na hakiba ningefanya nini? Kwa hiyo kumbe hakiba inasaidia. Lakini hakiba kama unaweka inakupa free of mind, akili yako inakuwa huru, hupati stress kubwa. Kile kitendo cha kuwepo zile pesa na kuweka azma kwamba mimi nataka nifikie lengo fulani, manake hata jitihada zako za kuongeza kipato chako zinakuwa kubwa. Lakini kuweka hakiba, Waswahili wanasema hakiba haiozi.
Haiozi.
Unaweza kuwekea hata future watoto wako. Wanangu bwana, hawa baada ya miaka 3 hawa watataka kwenda chuo kikuu hawa, baada ya kipindi fulani nataka kwenda chuo bwana, weka kidogo dogo ili nije kuwasaidia wanangu. Lakini kwa kusema kama manake mie maskini, manake mie hivi, inakuwa shida. Mimi mamangu alituambia tuko wadogo tu, anaanza kujenga huku Nyarugusu. Sema mimi nimeanza kuweka mabati, mabati yalikuwa siku nyingi hapo ndani, nikaweka hiki na hiki na hiki na hiki na mimi nimeoa, nimeanza kukaa katika ile banda la mamangu bila ya yeye kuniwekea future. Mimi ningekuwa wapi unafikiria kwa maisha ambayo tulikuwa tunaenda nayo hivi?
Sasa
Tusingefika. Kwa hiyo hakiba inaweza kusaidia kama mtu atakuwa ameweka hivi.
saidia. Asante Mwalimu Hassani. Katika mipango kuna vipaumbele.
Ndio.
Sasa sijui hasa mwaka umemaliza wa 24 umeingia 2025. Kuna vipaumbele vipi ambavyo mtu labda anaweza kuweka katika mwaka huu mpya wa 2025?
Vipaumbele zaidi mtu ni yeye anataka achieve nini, afikie nini.
Ndio.
Lakini kipaumbele chochote kile utakachokipanga, moja miongoni mwa vipaumbele lazima uweke namna ya kuongeza kipato chako. Kipaumbele chako cha mwanzo, bwana, mimi mwakani nitatafuta japo kibodaboda, bwana, mwakani nitaweka japo kiduka, mwakani nitafanya japo jambo fulani, alimradi uweze kuongeza kipato chako. Na hakuna biashara ndogo, na biashara zina tabia, mwanzo zinaweza kukugomea.
Ndio.
Biashara imekaa kama mtoto mdogo, Sheikh. Unajua mtoto anavyoanza, anaanza analala, hawezi chochote, anaweza anainuka, anaanguka, anaweza anatulia, lakini baadaye anakuja juu.
Nafahamu.
Mwisho mtoto anatembea, lakini ukimtizama ana makovu mingi mno. Lakini ukitaka ready made tu, umeweka leo biashara na uza uji, siku ya mwanzo ulikuwa unatoka, lakini hautoki, nimerogwa, hajakuroga mtu. Ndivyo biashara ilivyo, itapanda itashuka, watu watakinai, unakuwa mbunifu tu, itakuwa uji wa kunde ushawatosha, watu niweke ngano nzima. Siku ya pili atakuja mtu, leo mbona umefanya uji wa kunde, mie sila, nataka ngano nzima. Basi usijali, nitakufanyia wewe tu kesho kwa shilingi 1000 unatosha, 1500. Manake unacheza na akili za watu.
Za watu.
Lakini ukiwa na mindset tu halendi, ndio sharogo, huwezi kutoka. Kwa hiyo vipaumbele utatizama wewe kitu chako cha msingi, kama ni kibiashara, kama kipaumbele chako cha ujenzi. Ukisema kwamba mimi nimekodi siku nyingi na kipaumbele changu mwakani niwe japo na kiwanja, inatosha. Lakini tafuta kipaumbele ambacho wewe unaweza ukakifikia taratibu na kwa mshahara wako na kipato chako, hiyo kile chochote unachokihisi.
Ukafikia.
Kuna watu wengine vipaumbele vyao wanaweza wakaweka katika masuala ya ustawi tu. Kipaumbele changu nyumba yangu hii, sijaitia gypsum mwakani, kwa vyovyote nihakikishe naitia gypsum. Basi whatsoever. Hivyo ndivyo ambavyo tayari tunatakiwa twende.
Mwalimu Hassani, umezungumza hapo katika vipaumbele ukataja biashara, lakini kwa mfano hizi biashara labda zina hadhi fulani. Mfano kama Mwanahamisi hapa akiamua kuuza uji pale nyumbani kwake, sasa watu wengine watamjaji, Mwanahamisi ndo anauza uji. Wengine wanaweza akamwambia, anatutafuta.
Wengine Mwanahamisi si wa kuuza uji bwana, hata siku moja wakamsema hii ikoje ikoje, ndo kawaida.
Kusema binadamu ndo kawaida yao. Huwezi kwenda katika maisha haya wewe usisemwe, na ukiona usemwe maana yake wewe ujitathmini, kwa nini sisemwi? Utakuwa una matatizo, huna unachokifanya katika jamii, sababu ukifanya mambo mazuri lazima usemwe.
Ndio.
Kwani mara ngapi mimi nasemwa, anajifanya anajua kungwi huyo ni nani si nani, lakini mtu anasema hivyo, jirani asemeshani naye, ofisini asemeshani naye, maneno mzuri, kwa sababu kusemwa ni taratibu za maisha.
Ndio.
Kasemwa Mtume, Rais pamoja na mambo mazuri anayotufanyia, kasemwa mabati, blue economy, lakini tunatoboa tu, tuna maflyover sasa, kuna matreni yanakuja hai na wabure.
Na jana samaki tele tumekula. Ehe. Na mitungi ya gesi.
Manake ile manake ni vijana tusema yale matusi, si mlisema blue
Mm.
Ehe.
economy na nini?
Eh.
Sasa kula jodari lile pale,
Umeona eh?
Mm.
tafsiri yake ni nini? Kusemwa kuna kusaidia na wewe. Usiposema utajiona huko kamili. Sema tu, walimwengu wa leo tuna jazba, tunaposema tunakasirika, lakini kusemwa ni sehemu ya maisha.
Maisha.
Sa kwa hiyo maneno ya watu yasikuvunje moyo. Iko siku nitakupa mfano.
Watakupongeza.
Bi Mwanahamisi pia kabla sikuteuliwa, kuna messages zilikuwa zinatuma sana, wacha kutaka umaarufu wewe.
Mm.
Mm.
Nikawa natuma message nyingine, mzee unatafuta uteuzi kwa nguvu. Watu wengine, wakati mimi nilikuwa naona nakuja kwa mwalimu, nakuja kufundisha tu.
Ndio.
Basi wale watu nikawasevu wasumbufu, wasumbufu, wasumbufu. Kwa nikiona message zao tunajua hawa ni nani.
Masumbuko.
Wasumbufu.
Siku niliyoteuliwa zile message za wasumbufu, hongera maalim, unastahili wewe kuteuliwa, ulifanya jambo nani?
Mm.
Wasumbufu.
Wasumbufu.
Umeelewa vizuri eh? Ndio maisha yanavyokuja. Kwa hiyo haiwezekani katika maisha haya ukawa unazungumzwa vizuri tu, hakuna hivyo. Hata mitume imesemwa vibaya, lakini wamepambana na dini wameifikisha walipoifikisha. Kwa hiyo hiyo si jambo la kawaida. Kwa hiyo Bi Mwanahamisi tena basi,
Mm.
Mhm.
kadiri unavyokuwa na appearance nzuri,
Mhm.
Mm.
Bi Mwanahamisi umemwona smart mashallah, au sio?
Mm. Mashallah.
Na vingine sisemi, atavijua baba mtu huko.
Namuona.
Huyu akifanya biashara kama ndo watu watajenga confidence kabisa, kwa sababu kama yeye ni smart msafi, wanajua na biashara yake pia itakuwa safi.
Mm. Itakuwa safi.
Kwa wanaweza kujikuta anafanya biashara zaidi.
Hawatomkimbia wakasema katumwa.
Hata siku moja hawatomkimbia. Hawa ndo watapenda haswa.
Wakasema katumwa huyu.
Hawatomkimbia. Watasema Katuma atakuwa na matatizo yake mengine, si biashara. Lakini jambo jingine tusisahau, shehe, swala la afya.
Ndio.
Swala la afya ni jambo la msingi sana. Mimi niliacha siku nyingi kucheki afya, nikila kutazama afya, nikafanya full blood check. Kuna baadhi ya vitu naambiwa lolo, vingine high high, vingine normal normal. Umenikusudia vizuri? Vingine vya kawaida, vingine viko chini, vingine viko juu.
Mm. Ndio, yuko juu, ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najiona ni mzima, lakini kumbe nina matatizo mingi. Kwa hiyo na sisi wasikilizaji wetu tuhakikishe kwamba tunatazama afya yetu. Unaweza nenda tu hospitali, mwambie daktari, nataka kuangalia afya yangu. Tizame mkojo, kinyesi, tizama damu, maradhi yako yaweze kujulikana. Kama unanyemelewa na sukari utaambiwa, kama unanyemelewa ultrasound, vidonda vya tumbo utaambiwa. Kama lakini si mimi najisikia kama moyo unapiga kama kichomi hapa, nikipata kitunguu saumu tu kinaondoka. Kichomi hicho kinawezekana kikazidi na kikuletea athari zaidi. Lakini kuamini mtu kuumwa naumwa sijui hata ninachoumwa itakuwa na rogo, tusiamini ushirikina. Jamani, katika watu wanakufa mara moja ambao life expectancy zao ni ndogo sana, muda wao wa kuishi, ni watu wenye kuamini ushirikina. Kwa sababu kwanza, yes, watu wanaoamini ushirikina mara nyingi wanaamini wamerogwa.
Kivipi? Mhm.
Mara nyingi wanaamini watu waliowazunguka ndio wabaya wao. Mara nyingi hata wakiumwa hawaendi hospitali, wanajua kwamba ni marogo tu. Sasa ile mtu inamtengeneza anxiety, hofu katika maisha yake.
Lakini watu wanasema uchawi upo.
Nafahamu wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, au sio? Wama kafaru Suleiman walakinna shayatina kafaru. Qurani hiyo, shetani ndio anafundisha yuallimuna nnasa sihr, au sio?
Ndio sasa.
Sasa kama shetani najua, lakini kuna namna zake. Manake Mwenyezi Mungu anavyoleta mitihani analeta ratiba zake. Masuala haya ya majini na mashetani kuna tiba zake. Tafuta watu sahihi. Mashehe wetu wanatuambia Mtume alirogwa, lakini kilichomfungua kifungo chake ni almuadhataini tu, Qul binasi falak, zikamuokoa akawa mzima.
Ndio. Mhm.
Lakini utakapoamini unaweza ukaenda kule ukadanganywa zaidi, ukaumwa zaidi, unaumwa serious, tumbo limevimba, pengine mtu ana tatizo la figo, unaambiwa huyu kapata jini humu, lakini kumbe maskini kidney failure.
Ndio.
Lakini kama ungeliwahi mapema, tatizo la figo lile lingetibiwa, wala usingefikia stage hiyo. Watu wangapi wagonjwa wao wana changamoto za ini, wanavimba miguu, wanavimba, wanasema karogwa, hatimaye wanakufa bila kuwapeleka hospitali. Kwa hiyo uchawi upo, lakini kuamini uchawi kupindukia ni maradhi. Tunaita ile schizotype personality disorder. Unapata mitihani mbalimbali ya hasad, lakini vile vile ukihisi hivyo basi tafuta watu wakufundishe baadhi ya vitu, ujifunze ili uweze kuweka mechanism ya kujilinda wewe mwenyewe badala ya kuamini watu wa ajabu.
Baada ya kuwepo hivi kuvunjika vunjika kwa ndoa. Kwa hiyo wanawake wengi kama wamekatika tamaa kwamba wanaume wote ndio hivi hivyo, mimi kama hivyo wanavyosema. Hebu hapo tuwasaidie kidogo.
Yeah, yes. Kama utafanya research, watu hao ni watu kuanzia miaka 20, 35, 40. Hapa kuna kitu kimekosekana katika masuala ya malezi. Hii inakuja kwa sababu idadi kubwa ya watoto wa kike wanakuzwa katika familia ambazo si za wazee wao wa damu. Wanakuzwa katika familia za mamama peke yao. Na mamama hasa naturally ni watu wa hisia, kila siku nasema ni watu wa kuvunjika moyo mara moja. Sasa mtu ambaye hakuona mazingira yale ya tabu, kuona mama anavumilia vipi na baba wanakwazana wanaenda, huyu uvumilivu wake unakuwa mdogo pia. Na hiyo si haishii kwa mume mmoja, atatokezea mwingine atamuoa. Manake tatizo unalo wewe. Ukijiona katika maisha ya ndoa, umeolewa sehemu ya mwanzo, sawa, mwanzo ndo ana matatizo, wa pili sawa, wa pili ndo umekurupuka, wa tatu, jitathmini wewe tabia zako. Aidha kiwango chako cha uvumilivu kidogo, aidha kiwango chako cha kujitoa kidogo, aidha una changamoto ya afya ya akili ambayo inakufanya kiwango chako cha kuvumilia kishuke chini. Lakini si desturi ya kawaida, hakuna ndoa tamu tu.
Kuna mmoja akashauriwa na wanaume sita, anasema wanaume wote jora moja.
Sasa yeye ndo ana matatizo ukimtathmini. Serious. Kwa sababu katika mazingira ya kawaida basi sita, aidha wewe uteuzi wako mbaya,
Kwa hiyo shida si jora, shida ni fundi.
watu sita. Unajua kuna hichi kitu niwaambie. Mtu hasa mwanamke akiwa mtu wa kuolewa hapa, kuachwa hapa, kuolewa hapa, kuachwa hapa, maana yake anaathirika kisaikolojia, lakini na jamii nayo inamtizama vibaya.
Ndio.
Mwanamume ataacha, ataacha, lakini mwisho ataenda kwa mitaa mingine yasiyojulikana, lakini kwa mitaa ile watu wataambizana, hakaina mke jamani, huyo msimpe. Kwa sababu hivi mpaka leo sisi tunakaa na wake, kwa maana ndo hakuna makero.
Makero ya.
Yapo, yapo kabisa.
Makero ya.
Kuna siku unaamua sasa ndani ukai unaenda nje, lakini ukirudi ashakwisha, ashakwisha, mnasonga mbele.
Pande zote wanaume wana makero na wanawake wana
Zote wanawake na wanaume wakiwa na shida tumu. Hakuna ndoa 100% itakuwa ina furaha. Hakuna ndoa 100% kwamba itakuwa ina mabaya tu. Hapana. Jambo kubwa ni kuvumilia.
Bila shaka huyu naye
Ni Wapemba na kwa upande wa Unguja.
Wangoje ndio
Lakini sisi tuna wasikilizaji wetu wengine Tanga, Mafia, wapi, au tunawasaidia vipi?
njia wanazozitumia. Mimi napokea simu mpaka kutoka Ujerumani kupitia nadhani ile platform ya YouTube channel ile, watu duniani wanaona. Napigiwa simu nyingi kutoka nje. Kwa hiyo kama Tanga hapo unapiga simu tu maskini. Bwana mkurugenzi na hivi hivi hivi, na mimi napatikana muda wote. Nikiwa katika kikao namwambia baadaye, nawasaidia watu kwa simu, nawasaidia watu wanakuja ofisini, nawasaidia watu mbali mbali, na wengi wao wanaonesha mafanikio kwa sababu ndio kila siku ninayosema matatizo tulionayo leo ni kutokana na changamoto tulizopitia za makuzi na malezi. Kwa ukishakujua hilo na mtu akishakujieleza, mke na mume, mnajua panapovuja wapi na mpazibe wapi. Kwa hiyo nawasisitiza hata wanaume, na zaidi wanaume, kama unahisi kwamba nyumbani kwangu mbona kuna yumba yumba Mwalimu Hassan, basi wewe na mwenzio tutakuita, tutatengeneza na mambo yatakwenda vizuri zaidi.
Ndio.
Kwa sababu kwa nini tufanye hivyo kama ustawi wa jamii? Ili tuweze kupata hifadhi nzuri ya watoto wetu, lazima mama na baba na wao waende vizuri. Wasipoenda vizuri inakuwa shida. Lakini wakati mwingine kina mama wana shida. Kuna mama fulani alikuja kulalamika, mimi nikamfanyia ushauri na saha vizuri, na ule mume akaja akakubali, akasema nimekosea, basi mambo mazuri mwalimu, nitajirekebisha. Sasa wakati wa kutoka tu yule mwanamume akamwambia, basi mke wangu acha nikupakie, sitaki chombo chako mie, mambo ameni na dhiki.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Alikuja yeye tumsaidie, mume kishalainika, lakini tunadhiki sasa. Tatizo ni nini? Tatizo mama huyu bado ana changamoto na inawezekana ni depression ya muda mrefu. Kwa hiyo tiba haitoitaka sana kwa mwanamume. Mume unaweza kumwambia amsaidie tu, tiba zaidi ije kwa mwanamke. Kumbuka yeye ndo alokuja, yeye ndo alotaka ule ushauri. Hapa mambo tushaika sawa. Mume ananipigia simu, mtu wako kishaanza bwana huyu, mimi ndo nitafanya vipi huyu? Umeelewa vizuri? Tafsiri yake ni nini? Baada ya pale manake unamuita tena na tena na tena mpaka wale watu wanakaa sawa. Kwa hiyo kadri watakavyokuja bibi bwana, mambo yatakuwa mazuri. Kabla atakavyokuja bwana zaidi, mambo yatakuwa mazuri. Kabla atakavyokuja bibi peke yake akaambatana, baadaye tukamwita na bwana. Hakuna kitu kizuri kupatanisha watu wakiwa wawili kwa wakati mmoja pale, kwa sababu mwanamke anaweza kuja kuelezea tatizo ikiwa anachoelezea tofauti na uhalisia, na mwanamume anaweza akaja akaelezea si kweli. Kwa hiyo wakiweko pale ndio unapata ukweli juu ya mambo mbali mbali yanayotokeza.
Hapo Mwalimu Hassan umezungumza bwana na bibi, lakini nao wana watoto. Sasa wakati mwingine watoto wanaegemea upande mmoja, kwamba wanakuwa mfano wanamfuata mama yao tu au wanamfuata baba yao tu, analosema mzee mmoja pale kwa watoto ukoje sasa katika kusaidia?
Ile hiyo inaitwa triangulation. Triangulation maana yake ni methods ambazo baadhi ya wazazi wanatumia kutumia watoto wao kuwahusisha na masuala ya kifamilia, ambayo ni jambo baya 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 sana. Mustakabali wa watoto unavunjika, kwa sababu kama ukianza kumtengeneza mazingira mtoto amchukie mamake au babake, na pengine baba ana tumbo jengine, hiyo tayari familia utakuwa ushaipiga pande, sio?
Ndio.
Kwa mgogoro wa mama na baba umalizike, baba na mama watafute suluhu, wasihusishe watoto. Wakihusisha watoto wanawatengenezea mustakabali mbaya katika maisha yao yote ya baadaye.
Ndio.
Mwalimu Hassan, mengi tumezungumza, lakini hapa mada ilikuwa inasema namna ya kuanza mwaka mpya, na kilichojitokeza katika mazungumzo haya, wengi wana changamoto za ndoa.
Kuanza mwaka.
Hapo tunapata tafsiri gani?
Yes, tunapata tafsiri kwamba jamii huko haiko katika utulivu mkubwa. Na sikwambie mtu, utulivu wa mwanzo ni ndoa na familia. Na watu wanakuwa wanasahau haya maisha yanavyokwenda. Kuna kitu kinaitwa family life cycle, mzunguko wa maisha haya, lazima hizo changamoto wazipitie, ila watu wajue tu katika family life cycle, Bi Mwanahamisi unaanza kuwa peke yako, independent. Lakini ifika wakati ukasema nataka mwenzangu, au sio? Mwenzako yule mnaanza kuwa wawili, coupling stage, watu wawili, bibi bwana. Wakati mko wawili, pengine maisha mnaweza mkaenda vizuri, na ndio pale unasikia tulikuwa tunaishi vizuri, nikitaka chips ananipa. Hamjapata familia sasa. Anakuja mtoto wa kwanza, parenting sasa stage, mnaanza kuwa na mtoto mmoja, ana mahitaji yake. Yule alokuambia ana mshahara 350,000, au sio? Maanake 350,000 zile 50 nzima zitatumika kwa mtoto, mapempas, makliniki, madawa, sio? Mtoto usiku kalia sasa, zamu yako, zamu yako, zamu yako. Bwana mbebe, kwani wewe si mwanao? Mwanangu, lakini mimi nimechoka, mimi nishachoka na kazini, na mimi naitoka asubuhi hapa, kwani mimi sienda kazini? Watu wanagombana kwa sababu ya mtoto tu, sio? Kwa hiyo inaenda ile, inaenda mpaka watoto wanakuwa wengi, majukumu mengi. Pengine mtu, mume wangu nataka pesa ya chai, mwanamume hana watoto, washakuwa wengi. Basi sichokwambia sina. Mwanamke tafsiri yake si alikuwa ananiambia taratibu tu, ndo anaambia vile kwa ukali, dharau, anadharau tumie. Maana kumbe wanagombana wote kwa sababu tu ya familia, na pengine wangeelekezwa mapema namna ya kuhandle changamoto za familia, wala wasingefika stage hizo zote na migogoro mikubwa mikubwa. Au unawasikia dharau, anadharau siku hizi, pengine kwa sababu tu kataka mume wangu sukari imekwisha. Toka juzi nakwambia bwana wewe sukari imekwisha, kwa nini usinunue tunaikae hivi na huyu? Kwani wewe hujui kwamba mimi sina pesa? Haugombani kwa sababu sijui kamsaliti, sijui kwa sababu yale yale mambo ya ndani. Sasa watu kama wataelimishwa vizuri haya, basi kuna baadhi ya mambo bwana wewe utakapokosa usitumie lugha kali, mwambie kwa ufasaha. Na wewe bibi, wewe ukiomba omba kwa unyenyekevu, si umeelewa vizuri eh? Mambo yanaenda vizuri, lakini vinginevyo utaanza kumuona mwanamume adui, mwanamke adui, na kumbe tabia hizo zinafanana kwa wanaume wengi na wanawake wengi.
Sawa sawa.
Utasema huyu namwacha na wao mwingine, na mwingine unakutana kuliko yale hakadha.
Ndio.
Kwa mambo haya ya ndoa yanahitaji elimu ya kutosha.
Ya kutosha. Na ndio maana
Yes. Nisikilize vizuri hichi ninachokwambia. Kuna bwana anaitwa Erik Erikson ametoa theory yake kuhusu masuala ya conflict katika migogoro hasa. Ukimwona mtu wa kupambana sana migogoro ya mara kwa mara na ugomvi, ana tatizo la trustship, kumwamini mwenziwe.
Na trusteeship linatengenezwa toka udogoni. Mtu ambaye itafika wakati haamini wazee wake, kweli mamangu hanipi chakula, kweli mamangu ndo anipige magumi haya, kweli babangu ndo ampige mamangu, umeelewa vizuri? Kweli mimi toka niko mdogo nifanyiwe udhalilishaji huu. Itafika wakati mtu yule atakuwa hamwamini mtu, na ikifika stage ya kutomwamini mtu, hatomwamini bosi wake, hatomwamini jirani, hatomwamini mke, hatomwamini mume. Kutomwamini kwake kunamfanya awe sensitive. Jambo dogo linakuwa kubwa, hypersensitive. Na ukiwa na hypersensitive, jambo dogo unakasirika, unakuwa overreact. Overreactions. Jambo dogo umeambiwa tu basi ondoka hapo. Ondoka chini, nini? Tare, basi mume wangu fanya. Nipishe bwana, sio ujinga wako, mpumbavu mkubwa. Jambo dogo ana react. Si ndoa ilomfanya vile. Ni malezi,
Malezi.
Na makuzi.
makuzi na vile vile namna mtoto alivyofanywa abuse, ule ukatili toka yuko.
Iko mdogo.
Na ukitizama huyo bibi na bwana, kama tutawaita tuwaulize, family historia zao ndio zinazowahukumu. Mke wangu mie alilala mamake yake, mke wangu mie babake alikuwa kawatesa, mke wangu alikuwa anapigwa babake mkali sana, mke wangu mie alikuwa hivi. Ndio chanzo cha yote. Hii inasababisha incompatibility, kutolandana. Pengine mume yeye kaenda positive na au na mume mwenyewe pia kapitia mapito yale yale. Sasa hizo ndoa haziwezi kukaa vizuri.
Sawa. Sasa Mwalimu Hassan, tukiangalia muda nao unatuacha mkono. Kwa kumalizia malizia, tukigusia hapa kwenye mada yetu, tunaishi vipi kuendana na huu mwaka mpya?
Kwa kumalizia, mwaka mpya ni mabadiliko tu ya nambari, wala sio kama kuna jambo jipya. Wewe ndio unatakiwa uwe mpya kwa mipango mipya, mikakati mipya, lakini kutokata tamaa. Wasikilizaji wetu wengi walituma message, nikifanyia summary, ni watu waliokata tamaa. Binadamu hatakiwi akate tamaa.
Sawa sawa.
Hutakiwi ukate tamaa. Ndio ile Zumar ile kul ya ibadi alladhina asrifuna ala anfusihim. Tunaambia kwamba Mtume amemwambia watu wako bwana wasikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamruzuku anayemtaka na nini na nini, kitu kama hicho. Tusikate tamaa katika maisha, tupange mikakati mipya, tushirikiane na basi tusiwe sote moto kwenye ndoa, mmoja awe maji, mmoja moto, hatimaye tufikie huku tukijua kadiri tutakavyosuguana sana katika mandoa huko, tutakavyosuguana sana katika maisha, ndivyo tunavyoathiri na kudhoofisha afya zetu. Ndio maana watu wengi sasa mapresha, maskari, manini, kwa sababu tayari watu wanaingia katika vita kubwa. Sasa ikiwa mumeo, mkeo ndio adui wako mkubwa, utasurvive vipi katika maisha haya? Kwa tuwe na utamaduni wa kusikiliza nasaha hizi, wa kuvumiliana, wa kusaidiana, lakini wa kujishusha, lakini wa kufanya compromise, kukaa pamoja na kutafuta namna gani tunaweza tukasuluhu migogoro yetu. Hii ndio itakayoleta amani. Mwisho, 2025 tunaelekea kipindi cha uchaguzi hichi. Hicho pia tusikisahau. Niwasisitize sana masuala ya amani, na zaidi amani ianze nyumbani, amani ya mmoja mmoja. Baadhi ya watu katika jamii wanaweza kutushajihisha mambo mbalimbali yakawa mabaya. Tusihisi kwamba labda ndo ujasiri na ndo ukombozi wa nchi. Tutizame vile vile na tabia za mtu. Fanya hivi, tuandamane, tupigane, tufe. Tusifanye hivyo. Tukifanya hivyo tunaweza tukaharibu vitu vingi katika familia zetu. Watoto tukiwaacha yatima, watoto tukiwaacha pengine wafungwa wengine, watoto tukiwaacha katika shida mbalimbali na tabu zitawazidia, na pengine utakapoenda huko utaenda kujieleza vizuri kwa Bwana Mungu. Amani ni kitu cha msingi, umoja ni kitu cha msingi, utulivu ni kitu cha msingi, na mshikamano ni kitu cha msingi zaidi katika ndoa na maeneo mengine. Ndugu Hamisi.
Shukrani.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.